Hi ladies and gentlemen. So guys, nimekuja hapa kwa sababu ya Joyce Frida Munanie na John Wambua Kiama. Guys, as we speak right now, nimetoka City Mortuary. I was with Obi Dandela and some other friends. Tulikuwa tunashughulikia mwili wa Joyce Frida. Na guys, acheni niwaambie sio rahisi vile mnafikiria. Joyce Frida alikuwa na mimba ya miezi 6. And again, saa hii mwili imeshikanishwa kila mahali, mikono zimeshikanishwa. Sijui kama mliona ile video yenye niliwapostia Telegram ya Joyce Frida vile alikuwa amekatakatwa, na kama hukuona go and watch it. Lakini sasa kila kitu imeshikanishwa, sasa anakaa kama mimi. Tumetoka kuona mwili juu kesho ndio mazishi. So guys, hakuna roho, hakuna kidney, kuna kitu ingine haiko, ni vitu tatu zenye haziko. So huyo jamaa alifungwa na ako ndani, na it means vile alishikwa na mapolisi saa 11 asubuhi akibeba mfuko, hii mfuko wenye mnaona hapa, it means hiyo ndio ilikuwa round 2 ya kusafirisha body parts za Joyce Ndinda. And again guys, inaonekana huyu jamaa hiyo ndio kazi yenye anafanyanga. Inaonekana alikuwa already amesafirisha roho, oh, ni roho, maini na kidney ndio aziko. Aziko kabisa guys, aziko. So in Kenya we know what has been happening. Even the case of Collins Jumaisi, we were told aliescape kutoka kwa jela. Ina uwezekano John Wambua Kiama hataachiliwa. And I'm sorry to say this. Na akiachiliwa, me according to my own opinion, naona John Kiama Wambua hiyo ndio ile kazi yenye amekuwa akifanya, na juu siku za mwizi zinakuanga 40. Siku yake ikafika unfortunately. But I know he might be free and maybe he shall be back to what he has been doing. And again guys, hawa watoto kumbe ni kama ni mayatima tu. Joyce Ndinda, sorry, Joyce Frida Munanie ako na 2 sisters. Lakini guys, kumbe hawa watoto, Joyce Ndinda aliolewa 2017 na kumbe amekapitia. Mnaonanga vile mtu anaendanga anazaa na mtu, alafu huyo mtu anamwacha. Alafu pia mamako ni kama anatakanga tu ku revenge. Mamako, yani hii story ya Joyce, it's a very long story. Guys, mimi nimelilia hapo City Mortuary, nikalilia hapo mpaka nikaacha akina Obidan. Well, it is not what you think. And I want to address some parents here. Guys, kama wewe ni mwanamke, ukizaa na mtu na huyo mtu upate maybe akutaki, ni kama akutaki ama akutoke, usilete revenge kwa mtoto wako. Mama ndio mwenye watoto, hawa wa baba hata wanaweza enda. Unaonanga hata wenye wanakuanga wameolewa na harusi, pia wao huwa wanaachana na wanaachana kabisa, na kila mtu anaenda na zake. Wewe mama, kama ni mjanja, kaa na watoto wako, usilete revenge kwa watoto wako. Aki, this story guys, acheni tu tumpumzishe. I'll come to narrate everything here. Mtoto amepatwa na mashida and again nikafikiria, kwani huyu mtoto Joyce alienda kuambia bwanake vile kwao kunakaa?
Huyu John Kiama sasa akatake advantage. It is very unfortunate, guys. John Wambua Kiama ameua watu wawili. Ameua Joyce Frida na mtoto wa miezi 6 mwenye alikuwa kwa tumbo. Sijui ni Kenya gani yenye tunakaa. Sisi kama wanawake tutazidi kuuliwa. Like they will kill us each and every day. For how long are we going to stay single? Even if we stay single, guys, let us not try to lie ourselves that we don't have dry spell. Like even if you are going to remain single, you will still need these men in terms of sexually. Sometimes we have to talk the truth to shame the devil. I'm much disappointed because I know John Kiama Wambua will be free. Trust you me. And according to what I know, John Kiama Wambua, he has been doing this not even once, but this is what he has been doing. And let me tell you something. You will not pour someone blood and stay in peace. That blood will haunt you till you are dead. Mpaka ile siku yenye tutakuweka kwa kaburi. Look at the story of Baba James. See how he was killed akipeleka James Osi, sorry, shule. Look at the story of Rita Mwendo Waeni. Si Rita Mwendo Waeni alifanyiwa hivyo exactly. Si alikatakatwa into pieces kwa Airbnb. Si hiyo story iliishanga. Look at Starlet Wahu, sistake Pastor Kanyari. Si pia yeye alidungwa mavisu kwa Airbnb. In whose hands are we safe? Ni wapi sisi kama wanawake tunakosea? Why is it that kila siku unapata miili zimetupwa mahali, mara sijui Ruiru River, mara sijui Kiambu River, mara sijui Mathare River? Eh? Like mtu kama mimi, hata kama natembeanga na gari guys, mtu akitaka kunitrack atanitrack tu na simu yangu ya Safaricom na atanipata tu. Na mimi husimamishwa na watu wengi sana. Kuna watu wengi have come to realize they know my number plate. So hata nikisimamishwa, si nitajua maybe ni mtu wangu, ni fan. Na si that's how atanimaliza. If hatutasimama na tuseme no more femicide. We have to stop femicide in our country. Imagine kama sio hawa wanaume, kama sio sisi, hawa wanaume hatungekuwa na wao. Because they come from in between our legs. That is where they come from. But they don't even protect us. They don't even care about us. They don't even value us. Tell me how many Kenyan ladies have been tortured, sexually abused in our country and then killed. Remember the story of Beth Muthoni mwenye aliuliwa pale Kimunyu Shrine. She was a single mom. She was going to pray. She was even about to be promoted to be archbishop, if I'm not wrong. But see what happened to her. They killed her. Why should you cut someone's life short, yet you are not God? What do you think God will do to you? Yani unamwaga damu ya mtu, and then after being arrested, now because you are free, Because you just go there, you bribe everybody. Now you just start walking freely in these streets of Nairobi. Guys, I'm telling you the truth. John Kiama Wambua will be free. I know he has a lot of money. I know that is maybe what he has been doing. Tell me the mili zenye zilipatikana pale Kware Pipeline Embakasi, si hizo mili bado zilikuwa zimekatakatwa hivyo? Does it mean we have a certain group of people maybe given that job of dismembering ladies and maybe extracting some parts of the body like kidney? I'm totally disappointed about what is happening in our country. We need to pray. Guys, mimi sina mengi. Acheni tupumzishe Joyce Frida Munanie kwa amani. Maoni yako hapo chini, usikose kucomment.